Rose Kenneth Mwangalila. Nilikuja na mwanangu anaumwa miguu na mgongo, alikuwa hajiwezi hata kutembea. Saizi anatembea, alianza kutembea siku hiyo hiyo alivyoombewa na nabii.
Umevimba huwa uko salama, ila Mungu wangu saa hii anamponya maumivu hamna, na anatembea salama kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Wewe ambaye usiyejiweza, Bwana kupe neema ya kujiweza. Wewe ambaye waliyekutupia uchawi, uchawi hauna nguvu kwako, pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Mwanangu ana amani, anakula, alikuwa hali, alikuwa hanywi hata maji. Nashukuru Mungu.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yule pale.
Mtoto yuko wapi? Mlete mtoto hapa muone. Mtoto aliyekuwa anashindwa, Mungu kamsaidia. Wangapi mnakumbuka wakati niko namwombea huyu mtoto hapa? Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Somebody say hallelujah. Hata kama waliweka sikoseli ndani yako, Bwana anaweza kuponya sikoseli kwa jina la Yesu.
Naitwa Janet.
Janeti, umepona?
Ndio.
Ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa najisikia mgongo unaniuma na mguu.
Mgongo na mguu ndio vilikuwa vinauma.
Ndio.
Isaizi mgongo hauumi tena na mguu hauumi tena.
Ndio. Ndio.
Acha Mungu akuponye na wewe kwa jina la Yesu. Shangilia kwa makofi na vigelegele.
Nilikuwa na magonjwa manne mwili mmoja.
Mwili mmoja magonjwa manne.
Ndio.
Aha.
Nilikuwa na limonia, nikawa na vidonda vya tumbo, nikawa na vidonda kifuani, pia nina amiba.
Eh? Aha. Oh Yesu.
Baada ya hapo nilipofika mahali hapa, nilipokea uponyaji. Mpaka sasa siumwi tena. Kwa kweli nawaambia hivi, wafike mahali hapa Ebeneza. Mungu yuko hapa, ana majibu ya kila mtu na kila tatizo linatatua.
Amen. Pigieni mama makofi na vigelegele wakati anaporudi nafasi yake. Shangilia kwa makofi na vigelegele. Shangilia kabisa kabisa.
Kwa jina naitwa Veronica Rumusi kutoka Ipogoro Maliasili. Mwanangu mdogo, siku hiyo niliota wakati akiwa na mwaka mmoja na nusu, niliota kama pepo, sijui ni shetani alikuja akamng'oa nywele hapa kwenye utosi. Alivyomng'oa ndani ya wiki lile lile mtoto yakaota mapunye ya ajabu kichwa kizima, lakini mmoja pale nilipoota akachukuliwa nywele likawa ni kubwa sana, akawa kama ameota kipara.
Maana yake uliota mtoto wanamchukua nywele.
Ndio, kwenye utosi.
Baada ya kuota kwenye ndoto unaamka kawaida, mtoto anatoka mapunye kichwa kizima.
E, kichwa kizima, Nikamnyoa nywele, nywele zikaota sehemu nyingine zote za kichwa ambako kulikuwa na mapunye yale ya kawaida, lakini pale alipochukuliwa hazikuota nywele tena tangia hapo. Nikawa nikinyoa zinaota kwingine, pale hazioti. Baada ya hapo mwezi wa saba nilipoanza kuja hapa, ndipo nywele zimeendelea kuota, zimeota na sasa ana nywele.
Piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Bwana kurudishie vitu vyako vilivyochukuliwa katika ulimwengu wa roho. Wale waliochukua nyota yako kwenye ulimwengu wa roho, nyota yako irejeshwe kwenye katika jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Janeti Mbilinya, natokea Kibubwa Nyamwanga. Nilikuja kwenye hii madhabahu kwa sababu maisha yangu niliona hayaendi, ile nije Mungu anifungue kwenye maisha yangu. Nilikuwa sina mtaji, mimi wanauzaga mitumba miaka yote. Lakini nilipopata ule mtaji nilimwambia Mungu, hii pesa katika ulimwengu wa mwili inaonekana ni ndogo, lakini katika ulimwengu wa roho naiona ni kubwa. Nikachukua ile pesa, nikachukua ile mafuta ya upako, ilikuwa na 30,000 tu.
Ilikuwa shilingi ngapi? 30,000. Aha.
Nikamwambia Mungu, haya mafuta ya upako na hizi pesa, haya mafuta nabadilisha kuwa damu ya Yesu. Katika ulimwengu wa roho, ninavyoenda kuchukua hii mitumba, ninavyoenda kuiuza kwa wateja, nikapata mitumba mizuri na mingi na niendeleze kwenye maisha yangu. Nashukuru Mungu, imekuwa hivyo, biashara yangu inaendelea vizuri.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.